Hapa ni Clouds E! News ambayo inaanza right now kupitia TV yako Clouds TV. Shout out sana kwako kwa sababu unaonyesha kitendo fulani hivi cha kizalendo zaidi ku press button ya Clouds TV, mkutana na Clouds E! News ambayo inasababishwa na Vodacom, kazi ni kwako. Mimi naitwa Perfect Crispin. Karibu sana katika mwendelezo wa zile story kali ambazo unapata nafasi ya kuzicheki na kuzisikia kupitia your favorite TV show. Hapa nazungumzia Clouds ambayo inaanza right now. Leo kuna story kali sana. GK anarudi katika game. I'll let you know kitu gani ambacho kimemfanya arudi katika game. Pia Menina ana product mpya zaidi ameweza kuidrop leo kupitia Clouds E! News. Pia William Titu, ule mnamjua kutoka Five Effect, au sio? Ameleta kitu kizuri sana katika kiwanda cha sanaa ya maigizo. Hapa nazungumzia Bongo Movie, na kitu kizuri amekileta. So I'll let you know kupitia Clouds E! News ambayo inasababishwa na Vodacom, kazi ni kwa karibu sana. Kama ndo kwanza umeweza kuonyesha kitendo cha kistaarabu kutulia katika TV yako, nipe timu yako katika dakika kadhaa ambazo tutapata nafasi ya kuweza kupata hizo story kali zote ambapo Vodacom ndo wanaweza kuzisimamia zaidi. Mimi naitwa Perfect Crispin, karibu sana. Clouds E, your favorite show ndo ambao unaicheck right now kupitia TV yako Clouds TV. Karibu sana kama ndo kwanza umeweza kushika remote yako na tupia Clouds TV. Mimi naitwa Perfect Crispin, Vodacom ndo ambao anatoa power kubwa sana. Nimekwambia na story nyingi sana ambazo zimeweza kuchukua nafasi katika sehemu tofauti tofauti. Na moja kati ya story ambayo ni nzuri zaidi ni kuhusiana na mtu mzima Gwamaka Kaihula. Hapa namzungumzia King Crazy GK ambaye alikuwa nikiongoza kundi la East Coast Team. Next week ana drop mzigo mpya. So Clouds FM ikapata nafasi ya kuweza kupiga naye story kuhusiana na ujio mpya. Au sio? Tukaona sio kesi wala sio deni Clouds E. Tukihusika tukupe hiyo nafasi ya sauti yake uweze kuijua kitu gani ambacho anakidrop next week. King Crazy GK huyu hapa kupitia Clouds E kwa njia ya phone.
Like a thief. He's back. Yes, he's back.
Naitwa Crazy GK hapa kutokea East Coast. Wiki ijayo ndo the return of the music Masaya, Mungu wa muziki ndani ya XXL wiki ijayo, au sio?
Guess who's back? Ni Baraka Ulana.
Design mpango nimekaa hivyo, mpata nafasi ya kuweza kumsikiliza King Crazy GK kwa njia ya simu akiweza kufunguka ujio wake mpya ambao tutaanza kuupata kuanzia next week. Kwa hiyo tutegemee kitu kizuri zaidi. Ukipata nafasi tutaweza kumdropisha hapa next week aweze kufunguka vizuri kuhusiana na hiyo ngoma yake mpya. Kitu kingine kizuri zaidi ambacho leo kimehappen ni kuhusiana na jamaa anakwenda kwa jina la William Titu. Ni jamaa ambaye analeta mapinduzi makubwa sana katika kiwanda cha filamu. Hapa nazungumzia Bongo Movie. Unajua Bongo Movie changamoto ambayo anaipata kubwa sana ni katika usambazaji wa movie. Sasa jamaa amekuja na kampuni yake ambayo itakuwa ni usambazaji wa movie, inamaanisha kazi zake mwenyewe. Kapata nafasi ya kuweza kupiga naye story kuhusiana na hii issue ambayo amekuja nayo. Huyu hapa kupitia Clouds anafunguka zaidi.
Swali zuri. Ukijaribu kuangalia eneo la usambazaji ni eneo ambalo linahitaji nguvu ya ziada. Na since kampuni yetu tumeanzisha, tumekuwa tunafanya eneo moja tu la utengenezaji sinema tu, eneo la usambazaji tumeacha kwa mtu mwingine afanye, tukiamini inaweza kaboresha kazi zaidi. Hiyo ndo formula ambayo inatumika duniani kote, kwamba mtengenezaji anakuwa mwingine, msambazaji mwingine, kila mmoja aweze kufanya eneo lake kwa ufanisi zaidi. Lakini according na changamoto nyingi nyingi nchini kwetu, tumelazimika tumalizie hilo eneo. Labda unaweza kujiuliza kwa nini. Unakuta changamoto nyingi zimekuwepo, mathalan za hela. Unakuta msambazaji unampa sinema anauza, hata hela zenyewe anakupa kwa installment, zinachukua muda mrefu sana na kupatia hizo hela. Umeshaona? Na ukiondoa hiyo, pia kuna changamoto kama sinema unatengeneza mwaka huu inatoka mwakani. Sasa hizo ni changamoto nyingi sana. Tumeamua sasa hivi tumetafuta, kwanza tumefanya research ya kutosha kwa muda wa miaka 2, kwa sababu hii ya kuingia kwenye usambazaji, idea hii hatujaianza leo. Kwanza tumefanya research, second tumejaribu kutafuta wafanyakazi ambao tunaona wanaweza wakafulfill ile eneo, yani wakaweza kufanya ile eneo, tuwe na staff wa kutosha, na hiyo imetusaidia. Tumetengeneza sinema moja. Tuna sinema kama 15, lakini hii ndio sinema ya kwanza inaitwa Omega, ambayo inategemea itatoka Mungu akijalia in 2 weeks time kutoka sasa ama wiki moja.
That's good. Hicho ndio kitu kizuri ambacho ameweza kufanya mtu mzima William Titu. Kitu kingine ambacho nilimuuliza ambacho ilikuwa ni swali la msingi zaidi, vipi? Ana maana atakuwa anasambaza kazi zake mwenyewe au pia atakuwa anasambaza na kazi za wasanii wenzake? William Titu hapa kupitia Clouds anafunguka zaidi.
Hii ndio sinema ya kwanza ambayo inategemea itaingia sokoni kupitia kampuni yetu ya Five Effect Movies. Tujabadilisha kwenye usambazaji, hatujabadilisha, tumetumia kampuni ile ile. Tulikuwa tumefanya, tumeiongezea nguvu tukisheria katika swala zima la usajili. Na sinema itakayofuata itakuwa Nyati, lakini pia tuna sinema kama 15 ambazo tutazitoa kama kampuni tumejiandaa. Then baada ya hapo sasa tutapokea sinema za maproducer wengine. Tumeona tuna jukumu ya kuwasaidia. As I told you before, changamoto ni nyingi za sinema kudelay muda mrefu. Tumeona tuanzishe kampuni tuweze pia kusaidia maproducer wenzetu ambao wanatengeneza sinema nzuri, kwa bahati mbaya wanakutana na hizo changamoto, tutaweza si kusambaza sinema zao. Na we want to try, ikiwezekana kama producer analeta sinema yake, ikiwezekana tumlipe kabla sinema yake haijasambazwa au immediate itakaposambazwa alipe hela yake.
Ili iweze kuwasaidia maproducer, kwa sababu kipato ni kidogo, waweze kugenerate hizi hela kwa kuweza kuendesha makampuni yao. Sababu kama producer atatengeneza sinema, hela yake labda umekubaliana atanunua labda milioni 1, let's say kwa mfano, sijasema sinema zinanunuliwa milioni 1, kama utanunua sinema kwa milioni 1, manake kama unampa leo 100,000, kesho 200,000, huyu producer hawezi kuendesha ule mtaji. Kama unanunua milioni 1 au milioni 5 hata milioni 20, jitahidi sinema ile hela yake umlipe on time, ili na wewe aweze kufanya project nyingine, aweze kukuza kipaji chake, faida, aweze kuendesha maisha yao. Sababu hizi hela pia wanategemea kuendesha maisha yao wasanii, na pia by the end of the day tuwaone wasanii wakiwa na maisha mazuri, ikiwezekana umejenga ama umefanya nini. Kwa hiyo ndio maana tumeanzisha kampuni ya Five Effect. Na we believe we go forward, tutafanya kitu kizuri tu.
Design mpango umekaa hivyo, pata nafasi ya kuweza kumsikiliza vizuri kabisa na kumcheki William Mtitu akiweza kufunguka kuhusiana na hiyo kampuni yake ya usambazaji. Hichi ni kitu kizuri zaidi. Design ameona fursa na amezingatia. Kwa hiyo itapunguza baadhi ya changamoto ambazo walikuwa wanazipata Bongo Movie katika swala zima la usambazaji wa kazi zao. Ni kitu kizuri sana. So big shout out kwa mtu mzima William Mtitu. Next kupitia TV yako sikwambia kuhusiana na story ya Menina leo imedrop nayo kupitia Clouds E! News. Hii ni product kutoka BSS. Kitu kingine zaidi ni kuhusiana na official launch ya Bibomba. Kama jana kupata nafasi ya kusogea pande zile pale, I'll let you know kitu gani ambacho kimekiki zaidi pande zile pale. Pia DMX ameingia katika matata mengine zaidi. I'll let you know kupitia TV yako Clouds E! News ambayo inasababishwa na Vodacom. Kazi ni kwako. Mimi naitwa Perfect Crispin. Asante sana kwa timu yako kama ndo kwanza unaendelea kucheki TV yako, na pia asante sana kwa timu yako kama ndo kwanza umeweza kutupia Clouds TV. Karibu sana.